Yes, sakata la kuumizwa kwa Henock Inonga Baka Varane katika mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union ambapo wekundu wa Msimbazi walishinda kwa magoli 3-0. Mwenyekiti Murtaza Mangungu amesema kuna kampeni inafanywa kuumiza wachezaji wa Simba ili Simba isicheze vizuri kama walivyofanya kwa Moses Phiri msimu uliopita. Baada ya kumsikiliza mzee Mangungu, kauli hii inaonyesha kuwa hata zile rafu mbaya ambazo wanachezewa wachezaji wa Young Africa, basi kuna watu wanawatumia wachezaji hao ili kuwaumiza wachezaji wa Young Africa kama anavyodai Murtaza Mangungu. Je, swali linakuja, Henock aliwahi kumchezea Salum Abubakar Sure Boy rafu mbaya na kuhatarisha kabisa keria ya mchezaji. Lakini sio hilo tu, Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka aliwahi kumkanyaga Faisal Salum Abdalla katika dabi ya Kariakoo, Maksudi akiwa hana mpira na hakupewa kadi yoyote. Lakini pia kuna tukio ambalo aliwahi kufanyiwa Ditram Nchimbi akiwa Young Africa na Pascal Wawa, mpira ukiwa nje na yeye akiwa nje ya kiwanja alikanyagwa na hakuna kilichofanyika. Leo mwenyekiti wa klabu ya Simba kisa Henock Inonga Baka Varane akachezewa rafu ya kawaida na mchezaji wa Coastal Union ambaye aliomba msamaha baada ya mechi. Wanasema kuna kampeni inafanywa kuumiza wachezaji wa klabu ya Simba ili Simba isicheze vizuri kama walivyomuumiza Moses Phiri. Huyu ni mwenyekiti wa klabu ya Simba, anatuhumu watu kwamba wanafanya kampeni kwenda kuumiza wachezaji wa klabu ya Simba. Hakika hizi ni aibu, hizi ni aibu sana kwa viongozi ambao wanakuwa wanatoa maoni kama haya kuchochea vita ambayo ukiangalia rafu ambayo amechezewa Inonga katika mchezo dhidi ya Coastal Union ulikuwa ni rafu ya kawaida, kila mtu ilikuwa ni 50-50 anawania. Yule alikuwa ni striker anataka kwenda kufunga, Inonga anataka kuosha mpira, bahati mbaya akawa ameweka meno mbele. Je, ile rafu aliyochezewa Salum Abubakar Sure Boy angekuwa alichezewa mchezaji wa klabu ya Simba, mwenyekiti Murtaza Mangungu angesema nini? Ile rafu ambayo alichezewa Zanzibar Finest Faisal Salum Abdalla wakati akiwa na Young Africa na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, mwenyekiti Murtaza Mangungu angesema nini? Je, ile rafu ambayo alichezewa Ditram Nchimbi na Pascal Wawa akiwa Simba, Murtaza walisema nini? Juzi kwenye mechi ya Namungo dhidi ya Young Africa ambapo alishinda kwa goli 1-0, Joyce Lomalisa alikanyagwa na mchezaji wa Namungo na akapewa kadi ya njano, hakupewa kadi nyekundu. Lakini jana kwa Inonga amepewa kadi nyekundu Uganda, mchezaji wa Coastal Union. Lakini ile ya Lomalisa alipewa kadi ya njano na Lomalisa hakumaliza mchezo. Alivyorudi kwenye kipindi cha pili aligusa mpira mara moja na akaomba kutolewa sabu kutokana na maumivu ambayo alikuwa anayasikia kwenye nyama za paja, na ile ilikuwa ni rafu mbaya zaidi hata hii ambayo ilimkuta Inonga katika mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union. Leo viongozi ambao wanaongoza taasisi kubwa wanatoka na kusema kwamba hizi ni kampeni ambazo zinafanywa ili kuumiza baadhi ya wachezaji wa Simba ili Simba isicheze vizuri kama alivyofanyiwaga Moses Phiri katika mchezo wa Kagera Sugar kule Kaitaba. Je, hii ina maana gani? Inaleta nini? Taswira gani kwenye soka la Tanzania kama viongozi watashindwa kuwa na kauli ambazo zitachochea maoni chanya ili kuendeleza mpira wa soka la Tanzania na kumpeleka mpira wetu mbali zaidi? Na hii inatokana na kutokana kuwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya Young Africa wamekataa kuunga mkono hoja ya Inonga kuumizwa kutokana na matukio ambayo Inonga mwenyewe ameyafanya kwa Sure Boy, ikiwa ni mfano halisi ambao unatumika na mashabiki wa klabu ya Young Africa. Hii ndiyo maana inaleta vita yote hii ya kiushabiki. Young Africa wangeunga hili swala kwamba Inonga amechezewa rafu vibaya, basi haya yote usingesikia, lakini kwa vile wameamua kupiga makelele kwamba mchezaji wao aliwahi kufanyiwa hivi na mchezaji huyu huyu na sakata hilo likakaa kimya, leo hii imekuwa stori kubwa katika mitandao ya kijamii. Nini maoni yako? Weka chini na comment section. Asante na bye bye.